Daudi, mambo vipi?
Mambo shwari.
Bwana, hongera kwa ushindi, mmeweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali kwa kuondosha Biashara United kwa magoli 2-1 katika uwanja huu wa Mkapa. Kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako, ushindi mliopata unaupokea vipi?
Nimeupokea kwa furaha kubwa, kwa furaha kubwa sana kwa sababu safari yetu tumehakikisha tumepania lazima tuhakikishe kila mchezo kwetu sisi kama mashabiki tuenda kusapoti kwa nguvu zote kuhakikisha Yanga tunapata ushindi mpaka tuchukue kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na kombe la ligi kuu. Hii ni kweli nia tunayo na tumepania kweli, ndio maana ukaona kwamba tumepata ushindi siku ya leo mzuri, japo mwamuzi alijaribu kidogo kutuminya, kutubana, kuhakikisha kwamba tusipate matokeo mazuri, hata hasa yule Lesman namba 1 uliona kabisa asilimia kubwa Yanga kitaka kwenda kufunga, tuseme kwamba kwa kifupi alikuwa anachezesha chini ya kiwango kuhakikisha Yanga tunapoteza mchezo, lakini alikuwa anachezesha mpira ule, mimi naona kwamba uwezo wake kuchezesha mpira ule Lezimeni bado ni mdogo sana.
Umejuaje kama ni chini ya kiwango?
Angalia hata ile nafasi ambapo ilikuwa ni goli, mtu anaenda kufunga goli anasema offside, lakini offside ile ilikuwa inatoka wapi? Wakati ukiangalia marejeo ile picha moja kwa moja ilikuwa haikuwa offside. Haya, achana tukio lile, matukio mengi yalikuwa yanafanyika, anacheza, yani akawa anajitahidi sana kulazimisha Yanga tuweze kupoteza mchezo, lakini Mungu alikuwa upande wetu, ndio maana tumeweza kupata ushindi. Ambapo yule Lezimeni alikuwa anamchanganya mpaka mwamuzi wakati akawa anatoa maamuzi ya ajabu ajabu. Nashangaa wameenda wamepata semina juzi, kama sikosei juzi na jana, imeanza leo, lakini naona kama vile kule anaenda kumaliza chakula tu na kutumia pesa za serikali kupitia Wizara ya Michezo, kwa sababu mimi walichofundishwa sioni kama hao kweli, kama hao waliochezesha leo waamuzi walihudhuria ile semina.
Ni leo, semina imeanza leo.
Mimi naona kama vile walienda pale kumaliza tu ada, yani hela ile ambayo inatumika, kwa sababu kuna hela ambayo gharama ambayo inatumika ile inakuja kutumika.
Lakini kuna shida ambayo mimi pia nakuwa naiona, maanake sheria hizi za offside zinakuwa